Aongozae umma kama siyo yeye Muhammadi na nitajieni nani aongozae umma siyo yeye Muhammadi na hakuna mwingine weye wa hatima, hakuna mwingine weye. Muhammad sallu alayhi ya Rasulallah, Muhammad sallu alayhi ya Habib, Muhammad sallu alayhi. Penzi chetu, mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambaye kwamba sote kina mama wa Kiislamu tunamwangalia yeye kwa chochote, kwa lolote litakalotokea, basi yeye ndio kiongozi wetu na yeye ndo anayetupa habari kuhusu tufanye nini, tuende vipi, tufanye vipi. Na huyu si mwingine jamani, mashallah, nafikiri mmemuona nyinyi wenyewe. Mashallah, yuko vizuri, yuko smart. Tumezoea kwamba viongozi mpaka wawe na mvi au wawe wazee ndo tunasema hawa ndo viongozi. Sasa hivi hakuna tena hilo. Sasa hivi mpaka maimamu mashallah ni watoto wetu wavulana miaka 16, 17 wanasimama na kuswalisha baba zao. Kwa hiyo sasa hivi mambo yamebadilika. Inaangaliwa elimu yako, inaangaliwa ujuzi wako, lakini pia na wewe mwenyewe hamasa yako ukoje. Kwa
Takbir, takbir. JUWAKITA ushirikiano. Alhamdulillahi alladhi kataba lana thana wa kataba ala nafsihi albaka wa salli allahumma ala bashiri alladhi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Naam. Baada ya salam, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetuwezesha kufika hapa, akatupa pumzi ya kuamka siku ya leo ya Jumamosi kuweza kufika kwenye Kigamboni yetu na kukutana na kina mama wa wilaya ya Kigamboni na kuweza kupata semina ya Albaraka Bank, jinsi ya kuweka pesa kwenye akaunti na jinsi ya kuzungusha akaunti. Kabla sijaendelea, napenda kutambua uongozi ambao nimeongozana nao ni viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam katika idara ya jinsia, maendeleo na watoto, ambaye ni Ukti Mwanamkasi. Naomba usimame upunge mkono wa kuone. Tukifatana na Ukti Fatma, yuko katika uongozi wa jinsia, maendeleo na watoto katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini ni mkazi wa Kigamboni. Pia napenda kutambua uwepo wa viongozi wa wilaya hii ya Kigamboni katika idara zote, nikimtambua mwenyekiti Ukti Mwana, tunaomba usimame japo anakutambua. Na hapa nimemuona mweka hazina, sijui kaenda wapi, Ukti Mwana pia, na viongozi wengine wa wilaya pia naomba msimame pamoja na kata. Natambua wajumbe wote waliohudhuria hapa na wageni wetu walioalikwa katika wilaya hii. Mwenyezi Mungu atuhifadhi na atuondolee mitihani na matatizo inshallah. Bila kusahau viongozi wa Albaraka Bank, napenda kutambua uwepo wa kaka yetu Muhsin Muhammad ambaye yeye ni meneja mwandamizi bidhaa na sheria. Napenda kutambua yeye yuko head officer.
Dada yetu Asha Chimwenda, yeye ni meneja biashara head officer. Naomba uwapungie mkono. Mmemwona dada Asha ni msichana mdogo, lakini yuko katika idara hiyo mnayoisikia, na ni mtoto wa Kiislamu ambaye anajihifadhi wala hayupo katika maadili ambayo. Kwa hiyo unaweza ukasoma dunia, ukasoma akhera na ukaweza kufanya kazi katika benki ambayo isiyokuwa na riba. Takbir. Napenda kutambua uwepo wa meneja branchi ya Temeke, dogo wangu Hawa, naomba punga mkono. Huyu ni mwanajuakita pia idara ya uchumi. Umeona mambo yalivyokuwa mazuri. Ni meneja branchi ya Temeke CRDB Bank ndani ya Albaraka Bank, benki isiyokuwa na riba. Wametuelewa, wametupa nafasi. Waislamu tunawapongeza CRDB Bank, mkurugenzi kaka yetu Majid na kaka yetu Rashid Rashid, wameitambua dini yetu ya Kiislamu kwamba hatutakiwi kucheza na riba. Leo tumeletewa benki ya Albaraka Bank ndani ya CRDB Bank. Takbir. Napenda kutambua kaka yetu Saidi Sale, yeye ni afisa mikopo katika branch ya Temeke. Nafikiri hapa alikuwa anaongea sana kuwafahamisha na kumtambua mdogo wetu Johnson ambaye yeye ni afisa katika kitengo cha bima. Mmeisikia bima ilivyoelezewa, ina vipengele vinne, ndivyo eh? Kuna amana, kuna faraja, kuna upendo, kuna tumaini, ndivyo sivyo? Na kila kipengele kina ada yake na kila ada ina kazi yake. Sijui mmenielewa vizuri. Ina maana ukiingia vipengele vyote hivyo, we ukifikwa una mamilioni ya pesa. Lakini tuna hali tete, tuna ile ya shilingi 800 ambayo ukifikwa 1,500,000 wewe, mume wako na watoto wako, ndivyo sivyo? Sasa wakina mama, nimetoa maagizo kwa wilaya zote tano baada ya kuisikia Albaraka Bank. Nikasema kuna kina mama wengine hawataijua Albaraka Bank mpaka wafikishiwe mlangoni. Tunawafikishia vipi wakina mama wa JUWAKITA? Kila kiongozi wa wilaya husika akusanye wakina mama, tusichague mpaka awe JUWAKITA, la, tutakuwa hatukutenda katika haki ya Uislamu. Tukasema hata akiwa kwenye taasisi nyingine, lakini midhali Muislamu anatakiwa aijue Albaraka Bank, basi leo ahudhurie ili aje kuisikia Albaraka Bank ni benki gani. Mmenielewa vizuri? Albaraka Bank ni benki yenye mambo ya Kiislamu isiyokuwa na riba. Kama una benki yoyote unatia pesa yako, nenda katoe, ilete Albaraka Bank. Na ukihifadhi tu pesa Albaraka Bank, ukipata umauti Albaraka Bank wakipata taarifa, unaletewa milioni 2 kwa siku ile. Takbir. Ukifungua Albaraka Bank ukawa unazungusha akaunti yako ndani ya Albaraka Bank, kwa sababu huwezi kufungua Albaraka Bank ukakaa tu, 2000 tia, 3000 tia, 4000 tia, 5000 tia. Si sio mfanyabiashara? Lakini ukiwa mfanyabiashara unatakiwa urana akaunti yako, itia toa, tia toa, tia toa, si ndio eh? Huwezi kupata mkopo bwana kama akaunti ya Iran, asikudanganye mtu. Kama hawajawaelezeni hapa, mimi nawaeleza, kwa sababu kesho na kesho kutwa msije mkanishika kanzu. Mmenielewa vizuri? Fungua akaunti yako kwa pesa nafuu, zungusha akaunti yako, iwe mama ntilie, iwe muuza juisi, iwe muuza karanga, Umeshamaliza mauzo yako, unajiandaa na mambo mengine, tia pesa kwenye Albaraka Bank, kwenye ile akaunti yako. Baada ya hapo, leo siku hiyo unataka kuitoa ile pesa, itoe. Nenda kanunue bidhaa yako. Umezungusha hujazungusha? Umetia hujatia? Au sivyo? Kila siku unaenda hivyo. Mwisho wa siku mko kwenye vikundi. Kikundi, tizameni kikundi madhubuti. Sio kikundi mkutane na watu wababaishaji, watu ambao hawataki maendeleo, wao wamekuja kuchukua pesa na kukimbia, au kuchukua bidhaa na kukimbia. Sehemu yoyote, benki yoyote hawataki. Niliuliza, mbona wakina mama wa Kiislamu hawachukui mikopo kwenye serikali za mitaa ambayo pia haina riba? Wakasema hatupewi sisi mikopo, tunazungushwa kupita kiasi, mwenyekiti. Nikamwambia mnazungushwa? Kwa nini mzungushwe? Na hii ni haki. Rais wetu wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan amesema wakina mama wapewe mikopo. Kwa nini hampati? Nikaja kupata jambo, kuna katika watu 10 basi 5 hawalipi kabisa na hawataki kulipa. Unafikiria mtapewa mikopo? Mnazungushwa. Sasa Albaraka Bank ni benki ya Kiislamu isiyokuwa na riba, kama mkopo wa serikali za mitaa. Ukienda nao vizuri, asubuhi jioni, kwa vigezo vyako umeshapewa kile ulichokihitaji kwa ajili ya kuinuka kiuchumi, kimaendeleo, kielimu, kiafya. Elimu utampa mtoto, elimu utaipata wewe, na utakapoumwa utakuwa una bima ya afya. Umeipata wapi? Katika kufanya biashara. Na biashara hatukuambiwa ni wakina baba au wakina mama wa Kiislamu wakae ndani, sio kweli. Wakina mama wa Kiislamu wanatakiwa wafanye biashara kama Bi Khadija mke wa Mtume Muhammad, ndiye alokuwa tajiri kuliko wanaume, na yeye akaweza kumwajiri Mtume kabla hajapata utume, kabla hajamuoa, ndivyo sivyo? Baadaye akaolewa na mtume wetu akiwa na umri wa miaka 40, na yeye akiwa mtume na umri wa miaka 25, hajapata utume hapo, ndivyo sivyo? Alikuwa anafanya biashara kabla Uislamu haujaingia, tutambue hivyo. Na Uislamu ulipoingia, mtume alipotimia umri wa miaka 40 akapewa utume, akapewa. Lakini Bi Khadija hakukatazwa asifanye biashara. Biashara ilishamiri, na mtume alipopewa utume akaambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq, soma kwa jina la Mola wako aliyoumba. Ndivyo sivyo? Ameambiwa afanye nini? Asome. Kwa hiyo ilmu ni kitu muhimu sana. Kama hukusoma huwezi kufanya mambo. Na kusoma sio dunia. Soma ilmu ya Qur'ani. Jipe nafasi, jipe muda. Tusome. Wakina mama wengi hatuna ilmu ya Qur'ani. Hatumjui mtume wetu Muhammad. Hatumuelewi mtume wetu Muhammad. Hatumsomi mtume wetu Muhammad. Hatumpendi mtume wetu Muhammad. Tungempenda tusingefanya maasi. Tungempenda tusingelea watoto wetu leo wakawa watoto wa Kiislamu ndio watoto wavuta bangi kuliko watoto wote. Leo ndio watoto walaji unga kuliko watoto wote. Leo ndio watoto wacheza vigodoro na kuonyesha maumbile yao kuliko watoto wote. Hatukuzingatia inna lillahi. Lakini tungeisoma Ikra aliyoambiwa Mtume Muhammad tukaizingatia, leo hii tusingekuwa na wavuta bangi, tusingekuwa na walaunga, tusingekuwa na wacheza vigodoro. Nimetoka katika uteuzi wangu niloteuliwa mwaka jana tarehe 8 mwezi wa 3 2021 kuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, na leo nikitimiza mwaka mmoja na miezi yake. Nimetembelea wilaya zote 5.
Kutaka kujua nini tatizo la wakina mama. Tatizo tuna mfumo dume kwamba wanawake hawafanyi biashara, wanalea watoto, wanawake 1 2 3, na wanaofanya biashara wakishika biashara, mimi siwezi kwenda kusoma, niko bize, nasomesha watoto wangu, niko hivi. Lakini anasomesha ilmu gani? Ilmu dunia, sio ilmu akhira. Tunafeli, tutakosa hata wa kutuingiza ndani ya makaburi, tutakosa hata wa kutushahadisha, kutukumbusha tukiwa tunaitafuta sakara mauti. JUWAKITA, ushirikiano, ushirikiano, JUWAKITA. Jitambue, badilika, wacha mazoea. Mimi namshukuru Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Alhadi Musa Salum, ameweza kuniteua nikiwa na umri huu. Nimesema ni wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini yeye ndio sababu, si ndio jamani? Amenipenda. Kama nilikuwa na mawili ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, kwa sasa haiwezekani. Unaona haya kama kiongozi, si ndio maana yake? Ukiwa kiongozi ni dhima nzito sana, ni dhima ambayo kesho nitaenda kuulizwa. Nimepewa umri huu, kama alivyosema Ukti Mwana, tumezoea kupewa uongozi, kupewa watu wanaopewa uongozi ni wazee, bibi zetu, mama zetu, au sivyo? Lakini leo mimi siku niloteuliwa nililia, sikufurahi. Nikasema nitaweza? Uongozi ni dhima kubwa sana. Lakini nilienda nikaswali rakaa 2 kumuomba Mwenyezi Mungu kwa alichonipa, na nikasema nakipokea, lakini Mwenyezi Mungu naomba wakina mama wenzangu niwe nao bega kwa bega, waniongoze, tushirikiane, tusaidiane kutengeneza Uislamu, kuuinua Uislamu na kuweza kuonekana mwanamke wa Kiislamu ni mwanamke bora kama alivyokuwa Bi Khadija mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama alivyokuwa Bi Fatma, kama alivyokuwa Bi Aisha, si ndio jamani? Ni wanawake bora walioacha alama katika ulimwengu huu. Tunawafataje wanawake hawa? Kuna Sara, kuna Sumaya, kila mmoja ameacha alama kwa staili yake. Je, sisi tuliokuwepo hapa tunaacha alama gani kesho tukienda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tunaenda kumwambia nini? Na tukiambiwa wanawake wengi walikutwa motoni na Mtume Muhammad alilia sana, akaulizwa, akakuta kumbe amekuta wanawake wakiwa motoni. Tunaitengeneza vipi tusiwe motoni? Inawezekana, ndivyo sivyo? Kuwa wanawake bora. Mwanamke ndio kila kitu. Mwanamke ndio kiongozi wa ulimwengu. Mwanamke anatakiwa muangalie mtoto. Mwanamke anatakiwa amlee baba mume wake. Mwanamke anatakiwa alee baba na mama. Mwanamke anatakiwa aiangalie jamii. Leo mimi nikikuta mtoto wa mwenzangu anaharibikiwa, sitakiwi kufurahi, lakini kwa karne zetu na dhana zetu, ukikuta mtoto wa mwenzio kaharibikiwa, ndio wewe unapiga upatu. Hata katika kutoa ada za madrasa, tumekuwa tunathamini ada za mashuleni kuliko ada za madrasa. Tumekuwa tunathamini mabegi ya watoto ya shule kuliko mabegi ya watoto wa madrasa. Tumekuwa tunawasikiliza na kuuza vitumbua na maandazi kwa ajili ya shule kuliko madrasa. Wakati madrasa mtoto atakaposoma vizuri ndiko atakapotoboa katika masomo yake ya dunia. Leo tunakwenda wapi wakina mama wa Kiislamu? Sisi tukiitwa kwenye makongamano wazito, tukiitwa katika mikutano na viongozi wetu wa dini wazito, hatutaki kauli tofauti tofauti. Tujitambue, tubadilike, tuache mazoea, tuzibe masikio, tufumbue macho, kazi iendelee. Na kazi gani ya kuendelea? Kazi ya kufanya biashara, kazi ya kusoma Qur'ani, kazi ya kumlea mtoto katika maadili mema, kazi ya kufundishana mambo mema na kukatazana mambo mabaya.
Leo tumekuwa wakina mama wa Kiislamu, unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani tuna hali ngumu sana. Tuko mabarabarani kutoka asubuhi mpaka asubuhi. Tunawaona asubuhi masaa 24 mtu yuko barabarani anasubiri, tena maskini saa ine shilingi 10,000 tu, au sukari kilo 1, mchele kilo 2, sijui kitu gani, wakati ana nguvu ya kukosha vyombo akalipwa, ana nguvu ya kuuza juisi akaweza kupata faida, ana nguvu ya kuuza chakula akaweza kupata faida. Mimi nimesimama hapa, mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Ukhti Mariam, ninauza chakula, ni mama ntilie. Umri wa miaka yangu toka kujitambua, ninauza chakula mama ntilie, na sahani yangu ya chakula 12,000 biriani kila Ijumaa. Simu iliyoita hapa ni mteja. Dini nimetoka, dini naifanya, naenda kuitangaza dini na kwenda kufanya kazi ya Allah, na biashara inaendelea. Siku kama ya jana hunipati, ima kuwe na msiba, ima kutokee dharura ya mgonjwa. Lakini kwenye hadhara yoyote ambayo kama hii, mimi nina udhuru, kwa sababu natafuta riziki niweze kulea watoto, niweze kusaidia Waislamu wenzangu, niweze kupambana na maisha, ili kesho kwa Mwenyezi Mungu niambie mikono yangu nimefanya nini, miguu yangu nimefanya nini, kila kiungo changu nimekitumia kwa aina gani. Leo mwanamama wa Kiislamu, kwa nini hutaki kufanya biashara? Kwa nini hutaki kujitambua na kubadilika na kuacha mazoea? Kwa nini hutaki mwanamama wa Kiislamu kwenda madrasa? Unasema mimi sina nafasi, mume wangu hataki. Mbona unayoyataka unayafanya na hali ya kuwa mume wako hataki? Tunamkataa Mwenyezi Mungu, tunamkataa Mtume Muhammad. JUAKITA imekuja kumkomboa mwanamke wa Kiislamu kielimu, kiuchumi, kiafya. Kivipi? Afanye kazi. Ndio maana tukamleta Albaraka Bank. Atamkopesha mwana JUWAKITA na asiyekuwa JUWAKITA. Tuamke wakina mama wa Kiislamu. Nguvu tunazo, afya tunayo, miguu tunayo, mikono tunayo. Kila siku upewe wewe, wewe utatoa lini? Na tunatakiwa kila Muislamu atoe hata 1000 atoe. Tukiambiwa sadaka sisi ni wagumu, hatujui kwamba sadaka ndiyo inakupa neema duniani, inakupa neema kaburini, inakupa neema kesho kwa Mwenyezi Mungu, na watoto wako kuwapa mazingira mazuri. Leo wewe hujui hata kutoa sadaka inatolewa vipi. Kila siku mimi China, mimi China, Japani, hata sijui tutaenda lini. Wakina mama wa Kiislamu, ninawaomba mama zangu, wadogo zangu, wana mama wenzangu, mimi ni mwanamama, mimi sio mtoto, na umri wa miaka 52 hapa nilipo. Ni mwanamama kama wamama wenzangu, na usongo mkubwa sana kwa ajili ya kina mama wa Kiislamu. Nataka kila mama wa Kiislamu awe na akiba katika akaunti yake si chini ya milioni 5. Hiyo ndo hela ndogo, na inawezekana tukishiriki semina za ujasiriamali, tukifanya biashara bila kwenda kutunzana, bila kuzila kwa mazingira yasiyokuwa sahihi, tutafika. Kisikiliza semina vizuri sana, TIN namba utakuwa nayo, tuone Albaraka atasema kitu gani. Leseni utakuwa nayo, kwa sababu utakuwa na amani na biashara yako pia. Na swala la TIN namba, swala la leseni, tutapita wakina mama wa JUWAKITA kwenye idara ya uchumi kujua mtu biashara yake iko kwa kiwango gani, na tuweze kumkatia leseni na kuweza kupata TIN namba Kwa kupewa muongozo na kuelekezwa na kuweza kujua apanuke kifikra, kimawazo, kiakili, kiuchumi, kielimu na kila kitu. Naamini ni nzito sana kwa sababu hatujaizoea. Ni ngumu sana kwa sababu hatujaizoea. Na jambo lolote linahitaji subira. Hili jambo tunalokuja nalo, tunaloenda nalo linahitaji subira, mama zangu. Tumesema wakina mama wa JUWAKITA kwa kila kata waunde idara zilizokuwepo husika. Tuna idara karibu 10. Tuna idara ya uratibu, tuna idara ya uhamasishaji, tuna idara ya jinsia, maendeleo na watoto, tuna idara ya uchumi. Uchumi ndio leo inafanya kazi namna hii. Tuna idara ya usafirishaji. Lazima ujue kutoka kata husika kuja kwenye makongamano unakuja vipi? Tuna uwezo katika kata yetu, hatuna uwezo? Na kama hatuna uwezo tunatakiwa tufanye nini kwenye kata? Mwenyekiti, katibu, mweka hazina na idara husika. Tunakutana kwa wiki mara hii moja. Tunapokutana tunachanga shilingi 2000 ambayo ni ngumu kwa kina mama. Mimi naipata wapi? Inakuwaje niipeleke? Hii inaenda vipi? Hii kumbe hii ni kwa ajili yako mwenyewe na familia yako ya baadaye itakaposimama. Mimi nilipokabidhiwa JUWAKITA sikupewa hata shilingi 1000, wala sikukuta kwenye akaunti hata shilingi 100. Lakini kwa uwezo wake Allah, mkoa wa Dar es Salaam toka nimeingia tushawapa bima za afya watoto wa mayatima vituo 7, ikiwa takriban shida za kina mama na kuanza kuwatatua. Kigamboni tumekuja mwaka jana nikiwa nimeteuliwa tu kata ya Kibada, tumeleta futari kilo 5 maharage, kilo 5 mchele, kilo na kadhalika. Yote ni katika kutimiza kidogo, kwa sababu hatuna na tunachanga sisi wenyewe, hatuna mfadhili sisi mpaka sasa hivi, ni wanamama wenyewe wa mkoa, na sasa hivi wamehamasika mpaka wilaya. Mwaka huu tumeweza kulisha watoto yatima futari 350, watoto wa majumbani na watoto wa vituoni 350. Tulisema sisi tunataka kufuturu na watoto yatima tena, sisi hatuendi kufuturu time ile ya adhana, tutatia tende na maji, kila mwanaJUWAKITA amshike jumlisha 1 2, na kweli tukafaulu. Na washukuru wakina mama wa mkoa wa Dar es Salaam na viongozi wa wilaya ambao nikiwaomba wanatoa, na ninaamini katika kata na Waislamu wengine tutaweza kujumuika kuendelea kuwafariji wazee, wajane. Itafikia wakati mkoa.
Jamani, mimi ni binadamu, kukosea ni wajibu wangu. Naomba tuna sensa mwezi wa 8, tukubali kuhesabiwa wakina mama. Hata enzi za mitume, dini, watu walihesabiwa. Tumeelewa kina mama? Sio haramu, sio makruh, sio kitu chochote. Tukubali kuhesabiwa ili tuweze kujulikana idadi zetu. Mwezi wa 8, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na majaliwa, wakina mama tusikae nyuma tukafanya mambo yetu tukashindwa kuhesabiwa, tukakosa fursa zitakazoletwa katika serikali yetu na mama yetu Samia Suluhu Hassan, mama yetu shupavu, mama mkakamavu, mama mpenda watu, mama anayotutakia nchi yetu mema, na mama anawapenda wanawake wote wote na wanaume wote. Na waomba wakina mama tuisimame. Hakuna nchi isiyokuwa na kiongozi, hakuna dini isiyokuwa na kiongozi. Tuheshimu mamlaka zetu za serikali, tuheshimu mamlaka zetu za dini. Wakina mama tusiwe nyuma hata siku moja. Kiongozi yoyote wa dini awe kifua mbele kwa kuitangaza dini. Hata ukijua alif b t f, wewe isomeshe. Mungu atakupa thawabu zako, atakupa faraja zako. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu ya siri na ya dhahiri, tunayajua na tusiyoyajua. Mungu atupe mwisho uliokuwa Mwema wa kalimati tauhid wa la ilaha illa Allah, atupe riziki inayojaa katika vikapu vyetu.
Aongozae umma kama siyo yeye Muhammadi na nitajieni nani aongozae umma?